Online TV.
Haya, mwendelezo, tunaendelea juu ya habari yetu Bwana Nguzo, tunamwita Nguzo. Huyu fundi wetu anaitwa Omari, lakini jina la kazi yake anaitwa Nguzo. Hebu tuambie wewe, kwa nini ukawa unaitwa Nguzo wewe? Jina hili kwa nini ukapewa Nguzo na lina maana gani? Na je, hii fimbo yako ina nini? Fimbo yako ina nini? Na kwa nini unaitwa Nguzo? Hebu nijibu.
Kwa nini naitwa Nguzo? Kwa sababu ni fimbo ya ajabu ndio kwa nayo hii fimbo ya maajabu ninokuwa ambao kuja kwa wote kaja kwa kwenye kutibika. Hii fimbo ndio kwa inasababisha mtu kuwa kumrefusha matatizo yake kuona, Kumuondolea.
Kumrefusha, kumuondolea.
Ili kumuondolea matatizo yako, hii fimbo ndio maarufu kaitwa Nguzo. Na hata kama kiboki wake hapandi, basi hii inasababisha apande.
Shetani wake.
Shetani wake anapanda kabisa.
Sasa lengo kumpandisha ama kumuondosha?
Lengo kumuondosha na kumpandisha ni kama vile kutibiwa ili ile dudu la kwao kupunga hapo.
Kama la kutumwa inakuwaje?
Kama la kutumwa hili linasababisha vile tunang'oa naye yote. Nakuwa nang'oa.
Kwa njia gani unang'oa?
Nang'oa kwa dawa zangu na ndo nazo hizi tulizo nazo dawa za kikwetu.
Unajua wagonjwa ni wengi isipokuwa matapeli ni wengi vile vile.
Haya. Matapeli ni wengi lakini kazi zangu mimi najiamini.
Kivipi?
Za uhakika.
Unajiamini kivipi kazi zako?
Najiamini kwa sababu kwa dawa zangu nazitengeneza inakuwa ni sahihi dawa.
Ugonjwa gani uliwahi kutibu na watu wakatibika?
Ugonjwa ndio tibu mimi hapa, vidonda vya tumbo. Hawa wakatibika. Wakapata vile vile pumu, mbavu, kiuno, wanatibika sana.
Naam.
Ambapo kujiona vile wanaendelea na kitu kinatembea katika viungo.
Ndio.
Miguu kuchoma choma. Amba magoti.
Ndio.
Vile vile. Amba vile kudedeleka, kukoroma usiku. Kwa ndoto mbaya. Kuona kama unapaishwa, utatanisha shetani hayo.
Naam. So huyu unamwambiaje mtu kama huyo?
Mtu kama huyo nakuwa kwa pendekezo kwangu, kumshawishi kwangu mimi kuja ofisini kwetu.
kama na mwanawe, ndio.
Akaja ofisini kwetu tukampa vile vilelezo vyepesi. Ili akatoka hofu zake.
Ndio.
Akapata kutulia pahali salama.
Ndio. Tuendelee.
Akapata kutulia sehemu salama ili kufanya mambo yetu, na yeye akafurahi na wenzake wakawaleta.
Okay. Kwa hiyo kiingilio kwa tiba zako na kwa bei gani wewe?
Kiingilio changu mimi, hakikisha zetu sisi watu ni kutoa chochote ili sadaka yangu, wakiwanguza waambia wekeni sadaka yangu hapo, ambao wanaweka kwenye sinia, kawaambia bwana wekeni kama sadaka ni chochote, kuangalia zile ada tu utaambiwa na vifaa vyako ndivyo utakusababisha zile ada zako tu.
Kutokana na maelezo ya watu wengi wanapenda sana masuala ya mambo ya mali. Hili unalizungumzaje, ile habari za mali kwa kupitia njia za vitabu ama dua zinawezekana, Sheikh wangu?
Hiyo na mali inakuwa inawezekana sana. Kwa habari ya mali inakuwa upimi inapita kwa habari ya miti. Tunafanyia miti na vile vile ambapo kwa tunatoa na kafara kama za wanyama. Kupata za wanyama ndio tunapata zile tiba zake, kupata zile za mali. Hapo tukiwa na zile kafara zake za kutoa zile, Ndio anakuwa mtu akaamua alete kitu fulani na mkoba wako kama unataka mali, uje uchukue pahali fulani, na hiyo kama wenzake wanaofanyikiwa na wae na watafanikiwa.
Ndio.